Asanteni kwa ukarimu wenu na kwa kunikaribisha. Neno moja tu nataka kusema kwa hii maisha, kitu ya muhimu, the most important thing kushinda vitu vingine vyote, nilifikirianga ni pesa, lakini kumbe saa zingine pesa unaweza kosa. Wakati mwingine pesa inaweza kununua kitanda ishindwe kununua usingizi. Pesa inaweza kukupeleka popote isipokuwa mbinguni. Kwa hivyo nyinyi mko na kitu ya maana sana. Katika Zaburi ya 70 na mstari wa kwanza, Daudi akasema, E Mungu uniokoe, E Jehova suruo, E Mungu unisaidie hima. Kitu cha maana kushinda vitu vingine ni wokovu wa Bwana. Mzee ametoa ushuhuda ya kwamba watu siku hizi wanavamia watu nyumbani, popote, lakini tunahitaji Mungu atuokoe. Wengine wanalalanga na tarimbo chini ya kitanda, jembe, sururu, panga na simu. Na unajua mwizi akikuja unaacha yote unatoroka. Kwa sababu hata unachanganyikiwa ufanye nini. Kitu cha kwanza ni Mungu atuokoe. Kwanza kutokana na dhambi. Pili, atuokoe kutokana na majaribu mengi ambayo tunapitia dunia hii. Jambo la tatu, atuokoe na kutupa matumaini. Jambo la mwisho, Mungu atusaidie hima. Mimi nilitembea hapa kabla kanisa haijawekwa wakfu, ikawekwa wakfu, na mimi naomba Mungu awasaidie mfanye huduma watu wajae. Na Mungu akusaidie mchungaji Robin pamoja na mzee wangu hapa na nyinyi wote wa kanisa hili na Leirida. Mungu awasaidie muwe na umoja, na kanisa hili kutokea zamani ya Maridadi ni kanisa ya umoja na upendo na kukumbatia kila mtu. Muendelee na moyo huo kwa msaada wa Mungu. Na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, tunakushukuru kwa ukarimu wa kanisa hili la St. Andrews Maridadi. Kwa neema yako ubariki kila mmoja wao. Bariki mtumishi wako mchungaji Robin na lay readers na wazee wa kanisa pamoja na wamama na kwaya na vijana na wote wa kanisa hili. Panua mipaka yao na kutana na mahitaji yao, uwasaidie na kuongoza. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Basi mimi nikienda si